Na watu maalum. Ameleta ulingano kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, isidharau jamii fulani kudharau jamii nyingine, nchi fulani isidharau nchi nyingine, kabila fulani isidharau kabila jingine, tajiri asimdharau maskini, mwenye cheo asimdharau asiyekuwa na cheo, mtoto asimdharau baba, baba asimdharau mtoto. Wa hakadha. Mwalimu wa madarasa usiwadharau wazazi wanaokuletea wanafunzi madarasa kwa sababu wewe unawafundisha. Imamu usiwadharau maamuma ukajiona wewe ni bora kuliko wao. Huenda wale waliokaa wanakusikiliza ni bora kuliko wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda wanaokaa wanakusikiliza ni wajuzi kuliko wewe. Ni taratibu zimewekwa, hatuwezi wote kuwa viongozi, lakini wewe umepata hiyo fursa. Kwa nini uwadharau maamuma ambao unawaongoza kila siku, wakati wao wanaona mapungufu yako, wanaona madhaifu yako na wanakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wao? Kwa nini na wewe usiwape haki yao ya kuwaongoza? Inafika mahali tunawagawa watu matabaka, tunawaangalia watu hadhi zao, mpaka akikualika maamuma ambaye unamtathmini ukaona hana uwezo, huwezi kwenda katika nyumba yake, huwezi kuitika wito wake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau du'itu ila qura'in la ajabtu, lau ningealikwa mimi na mtu kwenda kwa ajili ya kula kongoro nyumbani kwake ningekula. Lakini wewe unamsawirisha, ukimwona anakuja msikitini na gari, akikualika utaenda, na akisahau kukualika utafanya juu chini, utaenda na utamwambia mheshimiwa, nilijua kwamba una hili jambo na wewe ni mtu wa mambo mengi, ulighafilika, lakini nimepata taarifa kwa wenzangu nikaona nije nijumuike na wewe. Ila yule aliyekualika ambaye umemsawirisha muonekano wake, mavazi yake, ukasema huyu ataenda kunilisha nini mimi nyumbani kwake? Anaweza akaenda kunilisha mimi, anaweza akaenda kunilisha miogo mimi, nimekuwa ngedere mimi. Ukajitia kusahau na usiende. La yasaru qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Lakini mwenye cheo asimdharau asiyekuwa na cheo. Ni mara ngapi aliyekuwa chini akapanda juu akawa bosi, na wewe ulikuwa bosi mwanzoni ukilimdharau. Mshairi mmoja anasema, wala tuhinu alfaqira allaka an tarkaa yawman wadahru qad rafa'ahu. Usimdharau maskini, usimdharau fakiri, kwenda siku moja ukashuka, hali ya kuwa ulimwengu umeshampandisha huyu. Yule aliyekuwa chini yako unamdharau, yule uliyekuwa unamtuma unamkejeli, umfanyia dhihaka ya kila aina, leo amekuwa bosi wako. Utaomba uhamisho kazini au utaacha kazi? Manake malipo ni hapa hapa duniani. Uliyemdharau akipandishwa cheo naye atalipiza. Basi unaamua kazi bora kuisha, lakini siwezi kuwa chini ya yule. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kabila lisilidharau kabila jingine. Leo watu wamefikia mahali wanaficha makabila yao kwa ajili ya fedhea na kejeli na istihzai ambazo wanafanyiwa na makabila wanaojiona ni matukufu. Familia fulani inaidharau familia nyingine kwa sababu familia hii imepewa, imeruzukiwa mali, ile haina. Alaisa alladhi a'taka hadha alfadla huwa Allahu alladhi haramahum, hakuwa yule ambaye amekupeni nyinyi fadhila hii ya mali ndiyo yule aliyewanyima wale.
Huoni kama kufanya hivi unakuwa unamdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingilia mipango yake? Maana mwisho wa dharau ni kumdharau aliyemuumba mtu. Inafikia mahali mtu anajiona ni bora kuliko mwingine. Maana dharau inakujaga pale mtu akijiona ni bora. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Kwa yakini tulikuumbeni nyinyi, kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam. Wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi, hakuwa ni miongoni mwa wenye kusujudu. Allah anamuuliza, kala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka, ni kitu gani hasa kilichokupelekea wewe kutosujudu wakati nilipoamrisha watu wamsujudie Nabii Adam? Qala, Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko Nabii Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba Nabii Adam kutokana na udongo. Vipi mtu aliyeumbwa kutokana na moto leo akamsujudia aliyeumbwa na udongo? Fakhra ikaingia, akajiona ni mbora kuliko Nabii Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akabatilisha amali zake zote. Kabla ya kuitwa Ibilisi alikuwa anaitwa Azazil, na katika kila mbingu alimpa jina kulingana na takwa aliyokuwa nayo. Katika mbingu ya kwanza ya dunia walimuita Al-Abid, mbingu ya pili wakamuita Ar-Raki'u, mbingu ya tatu walimuita As-Sajidu, mbingu ya nne wakamuita Al-Khashi'u, mbingu ya tano wakamuita Al-Qanitu, mbingu ya sita wakamuita Al-Mujtahid, mbingu ya saba wakamuita Al-Zahid. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia ibada zake zote alizokuwa akizifanya, kwa ajili ya dharau tu akabatilisha kila kitu. Na leo akitajwa popote pale ulimwenguni tunasema laanatullahi alayhi. Kwa nini unamdharau mtu? Hata kama Mwenyezi Mungu amekujalia hidaya, usimdharau mtu muda wa kuwa bado anapumua. Huenda Mwenyezi Mungu mwishoni atamruzuku hidaya, na wewe haujui utaishilia vipi. Falnadrib lidhalika mathalan min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hebu tufanye mfano katika hilo katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu natakallam an ihtiqari almuslimi, yani la yajuzu limuslimin bimujarrad uqu'i al-insani fi al-ma'siyah an yahtaqirahu wa an yazdarihi. Yafahamu vizuri haya. Haitoshi tu kumwona mtu amefidikia katika maasiya wewe ukamhukumu, haitoshi wala kumdharau. Kana hunaka rajulun min as-sahaba, alikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba mmoja, yashrabu al-khamra kathira, alikuwa akinywa sana pombe. Fayashrabu al-khamra thumma yu'ta bihi fayujlad, anakunywa pombe anapelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapigwa hadi ya kunywa pombe. Fayarji'u marratan ukhra, akiachiwa anarudi tena mara nyingine. Wayashrabu al-khamra thumma yujlad, anakunywa pombe analetwa anapigwa tena hadi ya kunywa pombe. Fajia bihi waqad shariba al-khamra, akaletwa kwa mara nyingine na hali ya kuwa amekunywa pombe. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sahabata an yajliduhu, Mtume akawaambia masahaba, nendeni mkampige hadi ya kunywa pombe.
Fakala ahadu sahaba, mmoja katika masahaba akasema, fakala ahadu min as-sahaba la'anahu Allahu ma akthara ma yu'tabi. Mmoja katika masahaba akamlaani yule bwana, akasema alaaniwe huyu bwana, ni wingi ulioje analetwa huyu bwana, hali ya kuwa amekunywa pombe, anaadhibiwa, lakini hilo halijamsukuma kuacha. Falamma samia makalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu la tal'anhu. Mtume aliposikia yule sahaba akimlaani yule bwana aliyekunywa pombe akasema, msimlaani, innahu yuhibbu Allaha wa rasula, huyu atakuja kumpenda Allah na mtume wake. Unapata wapi ujasiri wa kumhukumu mtu na kumdharau mtu? Anayetembea kwa miguu asidharauliwe na mwenye baskeli, mwenye pikipiki asimdharau mwenye baskeli, mwenye pikipiki asidharauliwe na mwenye gari, mwenye gari asimdharau mwenye pikipiki, mwenye gari mwenye ndege asimdharau mwenye pikipiki wala mwenye gari. Unapita na gari lako lina tinte, unakanyaga maji machafu, unamrushia mtu, unamwangalia mavazi aliyovaa, unasema kuna haja gani ya kusimamisha gari na kumwambia samahani ukapuka. Lakini yule yule ndiye anaweza kuwa msaada, anaweza kukuta mbele umenasa kwenye tope na kusukuma. Ndio yule yule ambaye anaweza kukuta gari limekatika mafuta, limekuishia mafuta, ukamuomba msaada wake, kanichukulie mafuta na kidumu katika sheri fulani. Unamdharau jirani yako ambaye ukitokea maafa ya kuungua moto atakuwa ndiye wa kwanza kuchukua ndoo ya maji amwagie kwenye nyumba yako azime moto. Umevamiwa, ndio wa kwanza kutunisha mitulunga yake kupiga kelele ili upate msaada. Leo unamdharau jirani yako kwa sababu tu wewe una hela, wewe una mali, yeye hana chochote. Anafiwa, unaona kama vile aliyekufa kwake yeye ni sawasawa na kumbikumbi au mbwa tu, hana faida. Anakualika, unapata mialiko miwili karibu ya jirani yako na wambali. Mtume akashaelekeza, wakikujieni watu wawili, mwanzeni wa karibu kwanza mlango jirani, alafu ndo waangalie wa mbali. Lakini unasawirisha wewe hapa, inabidi sasa niangalie sehemu iliyonona, maana huyu jirani sasa kwenda kunilisha maharage, mimi nimekuwa mfungwa mimi, ngoja nitafute sehemu iliyonona nona. Haya sio malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio akhlaki za Kiislamu, sivyo tulivyoelekezwa. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Tumefikia mahali pa kudharauliana mpaka salamu hatupeani. Yaani mtu anavyojiona yeye ni maalumu, ni bora kuliko mwenzie, basi hata salamu ya mkono kama imekushinda ya mkono, hata ya kinywa huwezi kutoa, ya maneno inakushinda. Na usiombe ukawa bosi. Basi ukiwa bosi kila siku wewe ndo wa kwanza salamu. Huu ni mtihani. Uanda yule ambaye unaacha kumsalimia leo ndiyo yule yule kesho utakufa wewe akakuchukua akaenda kukuosha. Uliukataa mkono wake, lakini leo umedondoka na upitisha katika kiwiliwili chako chote, ataupitisha mpaka sehemu zako za siri akutambishe, atakupigisha mswaki. Wakati huo hauna uwezo wa kumwambia samahani kwa dharau iliyokuonesha. Falimadha sukhuria idhan, kwa nini tunadharauliana? Nani bora kuliko mwenzie? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na baba mmoja na mama mmoja. Waja'alnakum qabaila shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekufanyeni matabaka, tumekufanyeni makabila ili mpate kujuana. Haikuwa lengo la watu Matabaka, kuwekeana makabila ni kwa ajili ya kuja kudharauliana. Kabila fulani kuona kwamba lenyewe ni tukufu kuliko kabila jingine, taifa fulani kuona hili ni taifa bora kuliko taifa jingine. Halikuwa hivyo, sio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwona mtu anajinasibu kwa kabila yake, rangi yake, koo lake, utajiri wake, huyu ni mtu ambaye bado ana chembe chembe za ujahilia katika akili yake. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Allah akaendelea kusema wala nisaun min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khairan minhun, huenda wanawake hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaowadharau. Mujarrad wa wewe kujiona ni bora kuliko mwenzio, Mwenyezi Mungu akupa udhuru wa kupitiliza, ukamwona mwenzio sio chochote, alivyoumbwa ukamkosoa, umemkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusu wanawake baada ya kuwataja watu kwa ujumla, kwa sababu aghlabu ya wanawake ndio watu wenye dharau. Mwanamke anaweza akaenda kwenye harusi ya mwenzie, haendi kwa ajili ya kuitikia wito, anaenda kwa ajili ya kuchunguza, leo bibi harusi kapambaje, mumewe yuko vipi. Akimwona ana kasoro, utasikia mume gani mwenyewe anakuwa kama zaboko. Sasa pua zake za boko zinakuhusu nini wewe? Wewe ndio uliyemuumba. Wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun. Wala tanabazu wala talmizu anfusakum, wala msitukanane kwa makabila. Usimtukanie mtu kabila lake, usikejeli kabila la mwenzio, usikebei koo la mwenzio. Yeye hakutaka kuumbwa wala kuwa katika kabila lile, aliyemweka pale ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtukana, ukamkejeli, ukamdhihaki, umemdhihaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msiitane majina mabaya. Inasikitisha sana katika zama hizi, haswa kwa sisi Waislamu. Sio ajabu kumwona Muislamu anamuita mwenzie Muislamu, anamuita tena mwanaume anamuita mwanamke, anasema mimi siwezi kuongea na mwanamke. Kwa nini uweze kuongea na mwanamke? Wewe mwanaume gani ufugi ndevu? Hivi ndevu tu muite mwenzio mwanamke, ndevu tu basi. Hata jogoo ana ndevu, mbuzi ana ndevu, basi kaongee na mbuzi, kaongee na jogoo na ndevu. Umeshindwa kutumia uslubu dawa wa kufikisha sunna hii kwa mtu huyu, vipi atakuelewa? Umemtukana kwa ajili ya ndevu. Sunna inakupelekea kuingia katika madhambi. Sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufur. Ndevu tu namuita mwenzio mwanamke. Siongei na watu ambao, siongei na mwanamke. Unamwita mwenzio kafiri, majina mabaya, kisa madhehebu, eti wewe Shafi, Malikia, Hanbalia, Salafiyun qadim, Salafiyun jadid, na kila mtu anajinasibu kwamba mimi nipo sahihi. Nani katika makundi haya akateremshiwa wahi kwamba yeye yupo sahihi, mustaqim? Nani kaambiwa kwamba wewe kundi lako ni miongoni mwa yale 73, la kwako ndo lile mtume aliyesema litaenda peponi? Nani kashushiwa wahai? Wala tanabazu bil alqab, msiitane majina mabaya. Bisa lismu alfusuq ba'da al-iman, jina baya anayoitwa mtu ni uasi baada ya imani. Mwenyezi Mungu akamalizia katika aya hii akisema, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wale ambao hawataacha tabia hizi za dharau, za kudharauliana, Hawa ndio wenye kudhulumu nafsi zao. Dharau inatokea wapi? Wakati aliyemuumba mtu ni Mwenyezi Mungu, kamuumba kwa tabu, unamdhalilisha, unamdharau. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mmemtukuza mwanadamu. Leo wewe ni nani kwa ajili ya rangi yako, kwa ajili ya cheo chako, kwa ajili ya elimu yako, mpaka umdharau ndugu yako Muislamu? Kabila, rangi zitakupeleka wapi? Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye matendo yake hayakumpeleka haraka, ameyachelewesha matendo yake ya kheri, nasabu yake, koo lake, ilmu yake, wadhifa wake, vyote hivi rangi yake haiwezi kumpeleka haraka peponi. Kinachomata ni matendo ya mtu, sio rangi ya mtu, sio ngozi ya mtu, sio cheo cha mtu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, tukimalizia khutba yetu, na hatuimalizi kwa sababu tafsiri ya dharau ni pana sana na hatuwezi kuichambua kulingana na dhiqul waqti tukaweza kumaliza, lakini tutosheke kwamba Mwenyezi Mungu ameshakemea dharau. Tusifike mahali mpaka kwenye safu tukaacha kukusanisha miguu, tukaacha sunna kukusanisha miguu kwa ajili ya ubaguzi wa rangi. Yaani aliye na dharau hakosi ubaguzi, aliye na ubaguzi hakosi dharau, hakosi kiburi. Na hizi ni tabia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuzikemea, na hajawahusu watu maalumu, amewazungumzia waumini kwa ujumla. Na mafanikio na matokeo ya dharau ni maangamivu. Muda haututoshi, lakini tungegusa baadhi ya kasas za watu waliotangulia, namna dharau zao zilizowapelekea katika kuangamia. Na ambaye hatakoma atakuja kusema kama anavyosema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, an taqula nafsun ya hasrati ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina khasirin, lamina alkhasirin. Aogope mtu siku ambayo atasema laiti, masikitiko yangu mimi kwa yale ambayo nimepuuza, nimepunguza upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wenye dharau. Nikiambiwa jambo hili halifai, utaniambia nini wewe imamu? Ukiambiwa jambo fulani haramu, utaniambia nini? Hela yangu inazungumza mimi. Na haya ndio yaliwakuta watu wa Nabii Nuh aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man yatihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Nabii Nuhu alipowalingania watu wake na Allah kaona sasa hawa hawatamwamini tena Nabii Nuhu, Mwenyezi Mungu amwambia Nuhu, hawa waache, hivi punde karibuni watajua. Tengeneza jahazi wewe mbele ya macho yetu, kwa hifadhi yetu hawataweza kukudhuru. Na kwa wahi ujuzi tuliokuteremshia, tengeneza jahazi, lakini kamwe usije ukanisemeza kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao, wao wataangamizwa tu, la mahalla. Nabii Nuhu akaanza kutengeneza jahazi, lakini wakawa jamaa katika wale viongozi wakubwa wale wakimpitia Nabii Nuhu wanamfanyia dharau, kejeli, fedhea. Nabii Nuhu akawaambia, intasharu minna, mkitudharau nyinyi, fa inna nasharu minkum kama tasharun, na sisi tutakuja kuwadharau tu kama mnavyotudharau. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabu yukhzihi, punde kidogo mtajua tu nani ambaye itamjia yeye adhabu ambayo itamfedhehesha na atashukiwa na adhabu yenye kudumu. Mbele kidogo anasema hata Mwenyezi Mungu anasema hata idha jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wama amana ma'ahu illa qalil. Wakati Mwenyezi Mungu ilipokuja amri ya Allah ya kuharikishwa hawa watu ambao walikataa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo na mwanaye Kanaan ambaye alikataa kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Nuhu akamwambia, wakati ardhi imeanza kufoka maji, akaambiwa chukua katika kila jozi, chukua sampuli mbili, mwanamke na mwanaume. Wa ahlaka, na watu wako, akawachukua watoto wake watatu na wake zao. Kanaani akakataa, akamwambia isipokuwa wale ambao imetangulia kauli ya kuadhibiwa, wao wataadhibiwa, wachukue hawa na wale waliokuamini. Qila inasema walikuwa ni watu sita na wake sita, wanaume sita wake sita, na wengine wamesema walikuwa ni watu 80, wanaume 40, wanawake 40. Wakachukuliwa wale wakaingizwa kwa jahazi. Qala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Nabii Nuhu baada ya kuwaingiza ndani ya jahazi akasema kwa jina la Mwenyezi Mungu kuwewe kwenda kwake na kusoza kwake. Safari kaanza. Inna rabbi laghafurun rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa hurma, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa hurma. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jahazi likawa linawapitisha katika mawimbi makubwa kama milima. Nuhu akaingiwa na huruma, mwanawe damu nzito kuliko maji. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Nabii Nuhu baada ya kuona hii gharka ni kubwa, mawimbi kama milima, mwanawe yuko mbali anamlingana, ingia, ingia pamoja nasi, usiwe miongoni mwa makafiri. Mwanawe anamwambia saawi ila jabali ya'simuni minal ma, nitapanda katika milima, nitakimbilia milimani mimi, yatanikinga na adhabu hii ya Allah, gharka ya maji, ya'simuni minal ma. Nabii Nuhu anamwambia mwanawe la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna leo cha kumzuia mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu na gharka ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemhurumia. Wahala bainahuma almaut, haikuja wadakhala bainahuma almaut, kwa sababu maji yenyewe mawimbi yalikuwa makubwa kuliko milima. Wahala bainahuma almaut fakana min almughraqin, yakawashukia mawimbi wakafunikwa, wakawa ni miongoni mwa waliogharikishwa. Yote hii ni matokeo ya dharau, yote ni matokeo ya dharau. Ewe kijana, ewe mzee, ewe tajiri, ewe imamu, ewe shekhe, ewe ustadhi, acha dharau.
An taqula nafsun ya hasarati ala ma farrattu fi jambi llahi wa in kuntu lamina sakhirin. Dharau mwisho wake sio mzuri, na usiposikia basi utakutana na aliyekataza ndani ya Qur'ani, utaona faida za dharau. Kama Ibilisi pamoja na takwa zake na ibada zake aliweza kubatilishwa matendo yake yote, mimi na wewe ni nani mpaka Allah asiweze kwetu sisi? Acha dharau. Kijana uko ofisini unamuona mzee anakuja, usiangalie mavazi yake ukasema huyu hamna haja ya kumsaidia. Unamwacha, unazunguka kwenye kiti, uko kwenye kiyoyezi, mzee anakuja anarudi na fomu zake. Muulize, una tatizo gani mzee, nikusaidie? Ni akiba hii. Mtume anasema ma akraba shabun shaykha lisinnihi, kijana hakuwahi hata mtukuza mzee, hata mheshimu mzee kwa ajili ya utu uzima wake, illa qayyada Allahu lahu man yuqribuhu inda sinnihi, Mwenyezi Mungu atamwandalia kijana huyu akifikia rika kama la mzee, mtu ambaye atakuja kumfanyia ikram na kumheshimu kama yeye. Lakini usipofanya hivi, fahamu huyu mzee naye ana wajukuu. Utafikia na wewe kwenye uzee, watakuwa katika ofisi na wewe utakuja utadharauliwa hivyo hivyo. Dharau, dharau sio kitu kizuri. Usimdharau mtu kwa muonekano wake, usimjaji mtu kwa muonekano wake, usimfedheheshe mtu kwa kabila lake, usimkejeli mtu kwa maumbile yake, usimkejeli mtu kwa neema aliyopewa, usimkejeli mtu kwa mtihani aliopewa. Yote hayo aliyoyafanya ni Allah, ni kwa mapenzi yake, na haulizwi kwa nini ulifanya hivi. Kinyume na hivyo, ukifanya hivyo umemkosoa Allah, na ukimkosoa Allah umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Nahnu musii'una wa min dhanbina taibuna ya rabbil wara fala tu'akhidhna ma fa'alna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdal wa a'azzu wa ajallu wa atamu wa akbar wa aqimi as-salah.